Ikiwa wako vitani siku 40 hawafanyi lolote, lakini wanakula chakula bajeti ya vita. Ibilisi ni wajabu sana, kwa sababu majira ya saa 3 na majira ya saa 9 yalikuwa ni majira ya ibada kwa taifa la Israeli, kwa sababu kafara ilitolewa saa 3 na kafara inatolewa saa 9. Ndio maana unaona Danieli alichokuwa anafanya akiwa nchi ile ya utumwa, kwa sababu ya hiyo hiyo majira yale yale sadaka ilikuwa inatolewa kafara asubuhi saa 3 na saa 9. Na unaona ndio ratiba pia Yesu aliangikwa msalabani saa 3 na alikata roho saa 9. Ni kusema hivi, wasingeweza pambana na Goliati kwa sababu muda wa kumsikiliza Bwana wao walikuwa wanamsikiliza Goliati. Na hiyo ndiyo tekniki ya Ibilisi mpaka leo. Ikitokea muda wa kumsikiliza Bwana asubuhi na jioni, sisi tunasikiliza Amka na BBC. Na ndio maana Goliati leo ni tofauti. Ameweka michezo, ameweka mipira, ameweka hapo. Ikiwa mtu yeyote anasema mimi nashabikia, mimi sikasiriki, mimi wakifunga sawa, hiki na kile, lakini anatumia ule muda kuangalia mpira. Maana yake nini? Alafu niambie atapata nguvu huyu? Na ndio maana ikiweka huo mpira siku ya ibada, hata angekuwa kanisani huyu hawezi elewa tu kwenye kitabu cha inaitwa cha Kutoka. Lakini mwanzoni huwezi jua. Na Ibilisi akaja akaweka tamthilia season baada ya season. Watu wakifungulia tamthilia macho yanakuwa kodo. Lakini wakishatoka hapo hawana radha kwenye maandiko matakatifu. Na Ibilisi anajua anavyofanya mambo hayo. Kwa hiyo ndio maana yake, utaanza tu vizuri, baadaye utasikia kweli wametufunga, na wewe huku unafungwa huku huku kisasa. Na unafungwa kweli, maana hata hamu ya kula inapotea, maana umefungwa. Watu wanaocheza wako kule, lakini na wewe pia umecheza, eti na wewe umecheza kwa kuangalia na macho. Hao watu wasingekuwa wanapewa chakula hao. Uzuri hapa hawapo, mara mbao wajaji.